Mama na stress vipi?
Ah, imeshaisha. Tuko vizuri.
Imeisha nini? Wamepatana?
Yeah, wako vizuri ya.
Wamepatana?
Jana walikuwa ni mabusu mwa, mwa, mwa. Kichwa mviringo anachanganyikiwa kwa sababu anaona spidi nilionayo ni tofauti na fikra zake, mawazo yake, akili yake. Alikuwa anategemea nitanasa, sitoenda Marekani, nimeenda Marekani. Alihama Clouds kwa kupewa milioni 20. Hivi kweli unaweza kuwa, ndio maana niliacha kufanya naye kazi. Radio alichangisha hela za mtoto anaitwa Amal.
Kidio kafanya nini?
Very nice. Alimsaidia ili aweze kutibiwa Amal ambaye alikuwa anaumwa sana. Wakati amefikisha milioni 100, akatangaza nimefikisha milioni 100, mtoto akafariki.
Bana, tumekuja kwenye uzinduzi wa jambo kubwa sana la Diamond Platnumz na watu ambao wamekuja hapa ni mtoto wa kwanza wa Diamond Platnumz.
Yeah. Hey, Walukuga.
Mambo vipi?
Niko hapa, niko hapa. Hey, niambie.
Uko fresh?
Niko vizuri sana, nashukuru sana. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila kilichotokea. So I'm so happy.
Okay.
Yes. Yeah.
Nimeona jinsi ambavyo Diamond Platnumz amemwagiwa sifa humu ndani na mabosi zake. Unajua obvious mabosi wanapenda tufanye kitu kizuri, lakini ukiangalia jinsi ambavyo
Diamond Platnumz lazima amwagiwe sifa kwa sababu ni influencer mwenye nguvu. Ana nguvu kubwa, ana ushawishi, ana uwezo wa kuifanya bidhaa ndogo ikawa kubwa. Huyu ni mmoja kati ya watu wakubwa sana katika vyuo vyetu hivi vya Tanzania, na hapa alikuwa anampigia kura Diamond Platnumz. Kuna nini? Sawa. Utanitumia. Muonelewa? So ana ushawishi mkubwa, ana nguvu kubwa kwenye brand yake ni kubwa. So ndio maana tuko hapa tunamsupport kwa sababu anapopata yeye na sisi ndio tunapata pia.
Okay.
Yeah.
Umeona kauli ya Mheshimiwa Naibu Waziri amesema kwamba Diamond amefanya vitu ambavyo tulikuwa tunaviota miaka mingi wakati sisi tunafanya muziki 100%.
Yeah. Hiyo ni kweli. Hiyo ni kweli. Sisi wote Mwana FA na mimi tumeanza mziki pamoja. Labda kwa sababu utakuwa uelewi. Sisi ni watu ambao tumeanza mziki zamani.
Tulikuwa watoto.
Tulikuwa tunaanza mziki zamani, tumefanya wenyewe walikuwa wako East Coast Team, sisi tulikuwa tuko TMK, Temeke wanaume. So we are family, na yeye anajua jinsi ambavyo tumehangaika. Diamond kabadilisha mziki kuwa hela na sasa hivi watu wanapata hela kupitia mziki.
Okay.
That is true. Yes.
Baba Levo mpata mafanikio mengi sana, watu wanaanza kukufitinisha, wana haki mpaka akaunti ya 7 Media.
Yeah.
Inakutetelesha wewe kufanikiwa zaidi kwenye maisha yako kwa sasa.
Mimi kwanza kiuhalisia mafanikio yangu najua yatawakera baadhi ya watu na wataanza kunishambulia. Hiyo niko tayari kwa hilo, kwa sababu mimi kwanza sijai kupumzika. Maisha yangu ni vita kuanzia asubuhi mpaka jioni, so watakuwa wameingia tu kwenye huo mfumo wangu wa vita, that enough.
Okay. Okay.
Lakini all in all, mambo ninayoyafanya ni zaidi ya msanii yoyote Tanzania kasoro Diamond Platnumz.
Okay.
Nyumba ninayojenga ni kubwa kuliko ya msanii yoyote Tanzania kasoro ya Diamond Platnumz anayojenga pia. Lakini hizi Diamond ambazo ashanunuaga za nyuma nimezizidi zote.
Okay.
Hii anayojenga sasa hivi ndio kubwa kuzidi nyumba yangu. Na ndio maana hata leo nimemsikia Kichwa Mviringo anataja vitu, anasema amepewa balozi wa kampuni kubwa.
Uligundua milioni 50.
Mimi sasa hivi angalia anataja milioni 50. Hebu angalia.
No.
Milioni 50 mimi sinaweka Taifa Star inashinda ili nipate 100. Mimi nachezea hiyo. Naichezea.
Na sasa hivi umeacha kabisa Baba Levo kuonekana kwenye mabalozi balozi fulani, umeyakata.
No, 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 no. Sasa hivi mimi sio balozi, nakuwa owner. Nachukua asilimia, nachukua percent.
Umevunja mikataba yako mingi.
Sijavunja mkataba wowote, nabadilisha mkataba kutoka kwenye kuwa balozi kwenda kuwa owner, mmiliki.
Okay.
Nachukua percent kwa sababu power yangu ni kubwa, nachukua percent.
Okay. Baba Levo sasa hivi hataki tena maduka madogo madogo.
Maduka ya nini hivi kweli? Mimi nikatangaze kweli maduka kama Mwijaku anatangaza makapeti manini? Mimi siwezi kutangaza makapeti.
Okay.
Mimi nishavuka level ya makapeti. Ndugu wangu, mimi najenga gorofa ya bilioni 3.9.
Wanasema anakataliwa kwa sababu project ya zipo, kwa sababu Mwijaku ndo alikuwa anaandika kila kitu.
Mimi sasa hivi unaona kama hiyo ni elimu ndogo alionayo. Hivi kweli CEO kama mimi naandikaje proposal? Mimi nimeajiri watu 31, kazi yao ni wanafanya kazi gani? Wengine ni mapresenter, wengine ni maeditor, wengine ni kwa ajili ya kuandika proposal, wengine ni kwa ajili ya kutafuta miradi, wengine ni watu wa marketing. Mimi naandika proposal. Wewe nenda kamuuliza Diamond kama anajua kuandika proposal.
Wanasema ndo maana anakosa deal.
Ukisikia mtu anaandika proposal, ujue ana haso sana.
Okay.
Na muulize Diamond. Nenda kakae na Diamond, muulize Diamond, unajua kuandika proposal? Hapana. Kwa hiyo Wasafi hatuandikage proposal.
Yule
Wapo watu kazi yao ni kuandika proposal, wameajiriwa, wanalipwa fedha kwa ajili ya kuandika proposal. Unasema kama tukienda China napewa milioni 20. Hivi unajua yule milioni 20 ni kubwa sana kwake. Alihama Clouds kwa kupewa milioni 20. Hivi kweli unaweza kuwa, ndio maana niliacha kufanya naye kazi. Sababu kama alihama aliwageuka Clouds kwa sababu ya milioni 20, akipewa 30 aniui huyo. Maana Clouds alikuwa nao muda mrefu.
exclusive
Akahama, akapewa 20, akawahama Clouds, akaenda na redio nyingine.
ndio unamtambulisha.
Akipewa mimi ambaye tumekutana naye hapa Dar es Salaam, akipewa 30 yani ui kama leo ageuka.
Sema ndugu yako yule.
Sio ndugu yangu.
Umetoka wote Kigoma.
Sio ndugu yangu, na atafungwa jela. Nisikie nikwambie kitu kimoja.
Kwa nini sasa? Kesi ishaisha?
Haijaisha.
Na huu muda, huu ndio ulikuwa muda wa yeye kumfuata Masudi Kipanya, kumuomba radhi kwamba bana brother, tulikosea na kila kitu.
Wewe usiniambie. Kesi haijaisha.
Kesi ilirudishwa nyuma ikatengenezwa vizuri. Ye badala akae aende akae na Kipanya amuombe radhi ili Kipanya asirudishe mahakamani, yeye anatamba. Hivi unaona hivyo akili inafanya kazi kweli? No sense this time. Mimi sasa hivi na Alkachako nauza mimi mkaa wangu mimi mwenyewe.
Takuja kuomba share.
Nina 7 Media ni ya kwangu mimi mwenyewe. Silent Ocean wameninyima percent, lakini siwezi kuwaacha kwa sababu wamenipeleka nchi nyingi, kwa niko nao. Umeelewa vizuri? Kwa this time nafanya kazi na makampuni kwa kuchukua percent na kuwa mmiliki, na hiyo ndo akili kubwa ambayo mimi nimeshamzidi mbali na anachanganyikiwa this time.
Okay. Okay. Okay.
Nimemuona kama ni mtu anachanganyikiwa kwa sababu moja, nitakwambia. Kichwa mviringo anachanganyikiwa kwa sababu anaona spidi nilionayo ni tofauti na fikra zake, mawazo yake, akili yake. Alikuwa anategemea nitanasa, sitoenda Marekani, nimeenda Marekani. Alisema Baba Levo hatoenda kokote, nikaenda Dubai. Alisema Baba Levo hawezi kwenda popote, naenda Uingereza. Alisema Baba Levo narudi tena Marekani. Kwa hana uwezo wa kuzuia safari zangu. I have money, I have chances na jina kubwa, nina nafasi kubwa na makampuni mengi.
Okay. Fame.
Wewe ungemuuliza yeye ana makampuni mangapi ambayo anayatangaza?
Baba Levo, tuachane na hayo.
Yeah.
Kuna hili lingine hili. Mmemsilibia sana mfanyakazi mwenzenu Diva.
Nani? No, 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 no.
Mpaka atashindwa kuja ofisini. Waga anasusa yule unajua.
Diva na Nifa walifanya makosa ya kawaida ambayo walipaswa, waziri mkuu alivyoongea, walipaswa kurudi na kuomba radhi, kwa sababu wale wameonesha wana nguvu, ni mainfluencer wazuri.
Waga anasusa unajua.
Kwa hiyo wangerudi kuomba radhi, mzee, tulikosea, tukujua procedure, lakini hela tulizokusanya ni hizi na tunaomba sasa mtupe namba maalum ili tuweze kutangaza, ili hela ziweze kuingia moja kwa moja kwenye serikali.
Mmempiga sana kwenye redio.
Simple. Lakini no, lazima usemwe. Hamna, sisi huwa hatubagui. Radio Wasafi haibagui kama tunamsema mtu fulani peke yake. Na sio hiyo tu.
Mchaga alichezea block.
Kuna dogo mwingine naona anazunguka zunguka huko, anajitetea, anafanyaje?
Nani huyo? Nani?
Huyu dogo nani Kiredio.
Kafanya nini? Kiredio kafanya nini?
Kiredio alichangisha hela za mtoto anaitwa Amal. Very nice. Alimsaidia ili aweze kutibiwa Amal ambaye alikuwa anaumwa sana. Sasa kilichotokea wakati amefikisha milioni 100, akatangaza amefikisha milioni 100, mtoto akafariki.
Sasa hivi ni marehemu, rest in peace.
Sijui kama unanielewa. Yaani zilivyofika 100 tu na mtoto akafariki. Inafikirisha hiyo.
Mapenzi ya Mungu lakini.
Umeona hiyo? Ni mapenzi ya Mungu. Sasa this time amekuwa ni sisi tulikuwa tunaongelea kuhusu watu wanaochangisha na yeye anaingilia. Oh, acha tuchangishe ile ile. Hapana. Usimsababishe baba yake na Amar akawaza mara mbili. Kwa nini mtoto wangu amefariki baada ya nyewe kufikisha milioni 100?
Kwani hakupewa familia? Si wanasema ilienda kwa familia.
Sasa sijui kama unanielewa vizuri hapo.
Bali fanya wewe mwandishi.
Umeona hilo somo?
Wewe mwandishi.
Umeona hilo somo hilo? Umeona hilo somo hilo?
Wewe mwandishi afa miliki wa chombo cha habari.
Umeona hilo somo hilo?
Fanya research.
Umeona hilo somo?
Utafungwa.
Alipewa fedha mama yake, hela ilikuwa inaingia kwenye akaunti ya mama yake na mtoto. Lakini kwa nini mtoto alifariki baada ya kufikisha milioni 100?
Lakini hela sizina kwa mtoto kwa mama.
Hatujasema kuna mtu, hatujasema kuna sasa sisi tunajiuliza ni swali, yani swali fikra. Swali fikra ni hili.
Kwa kuna namna kwa mama.
Swali fikra, yani swali fikra. Unalijua swali fikra?
Mama ndo akubali mtoto aondoke.
Swali fikra unalijua vizuri? No, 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 no.
Nalijua.
Kwani ngoja, wewe unalijua swali fikra?
Nalijua.
Swali fikra ni hili. Yaani zifike tu 100 na mtoto afariki. Hilo ndo swali fikra. Hilo ndo swali fikra.
Siligombanisha na
Sasa sitaki. Mimi sitaki. Wala sijasema okay, nimeongea kitu gani kibaya hapo?
Nyie mabifu yenu msababishe
No, nimeongea kitu gani kibaya?
msije mkaangusha mengine bana.
No, nimeongea kitu kibaya.
Mabifu yenu huko acheni.
No, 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 no. Nimeongea kitu gani kibaya?
Wote wataacha kusaidia watu.
Nimesema hivi, nimezungumza hawa watu wanaochangisha fedha kwa wema lazima wajaribu kufuata utaratibu vizuri, kwa sababu kuna namna moja au nyingine italeta short kwa namna moja au nyingine. Mimi na support sana namna ambavyo watu wanachangisha kuwasaidia watu, lakini lazima mfuate utaratibu. Kama ni vitu vya serikali, nenda serikali. Sisi tulichangisha, mimi na Kichwa Mviringo tulichangisha bilioni 3 siku moja, umesahau?
Nakumbuka.
Usizungumzie kama mtu kama Nifa amechangisha milioni 37 kwa siku moja. Sisi tulichangisha bilioni 3. Unakumbuka ukumbuki?
Nakumbuka.
Kwa siku hii bilioni 3. Yaani hizo milioni 30 ziko mara 100 katika hela ambayo tulichangisha sisi. Lakini hela zilikuwa zinaingia serikalini. Kwa huwezi sisi kutuona kokote, hatukukusanya hata senti 5.
Labda kama serikali iamue wenyewe wapi.
Makampuni ambayo tunafanya nao kazi tuliyapeleka pale, tukawaambia akaunti ya serikali ya hapa ingizeni hela. Sio kama unanielewa. So wasitake kutufanya tukafikiria mara mbili mbili.
Sawa.
Ukichangisha fedha za mgonjwa, Nakupa mfano mmoja simple, mfano huu naomba upeleke live. Kuna mzee mmoja alikuwa anaumwa sana. Alipokuwa anaumwa sana, yule mzee alikuwa na hela zake, alikuwa anazificha kwa rafiki yake, mamilioni mabilioni ya hela. Alipokuwa anaumwa akataka kwenda India, kutoka Tanzania kwenda India. Alipotaka kwenda India, ikabidi sasa amwambie mtoto wake akutane na huyo rafiki yake kwa pamoja wakae. Akamwambia mtoto wake, bana, mimi naenda kutibiwa India. Hali yangu hii unavyoiona inaweza likatokea lolote. Likitokea chochote, hela zangu ziko kwa rafiki yangu. Mwana rafiki yake naye akakiri, bana, ni kweli mzee wako hela zake anaweka kwangu na pesa ni kiasi. Yule mzee akamziba mdomo yule rafiki yake. Umeona? Umeona? Akamziba mdomo. Kwa nini alimziba mdomo? Akamvuta pembeni akamwambia, bana, sikiliza. Mimi naumwa na huyu bwana mdogo ndo tunaenda naye India. Ukimwambia kiasi cha fedha kilichopo, stoboi.
Stoboi.
Inafikirisha, kwa sababu yule dogo anaona kama mpunga upo huku, ina maana huyu anaweza kanimaliza wapi? India. Unaona inavyofikirisha ile sasa.
Inafikirisha.
Sasa ukifananisha na kufikisha milioni 100 na fedha na mtoto kufariki baada ya milioni 100, hapo ndo
Haya, lingine ya mwisho. Sikiza, lingine mama na stress vipi?
ah, imeshaisha. Tuko vizuri.
Imeisha ni wamepatana?
Yeah, wako vizuri ya.
Wamepatana?
Jana walikuwa ni mabusu mwa mwa mwa.
Zuchu na Diamond wamerudiana jamani.
Zuchu na wako wote.
Wewe una siri wewe. Hauna kifua wewe.
Ya nini sasa? Kwani mapenzi ya nini?
Kwani alichukia nini?
Wale ni wapenzi wale,
Alichukia nini? Alichukia nini? Alichukia nini?
si magomvi ya kawaida tu.